Wanahabari kutoka kaunti ya Kiambu waliandamana katika mitaa ya mji wa Kiambu kupinga kupigwa risasi kwa mwenzao Catherine Wanjeri Kariuki, mwandishi wa habari wa Mediamax wa Nakuru aliyepigwa risasi siku ya Jumanne. Wakisoma taarifa yao, wanahabari hao walidai heshima na usalama kwa wanahabari wakiwa kazini. Walisisitiza kuwa afisa wa polisi aliyempiga risasi Miss Kariuki akamatwe na kufunguliwa mashtaka kwa jaribio la kuua.
It is worth noting that Ms. Wanjeri was donning the Media Council of Kenya press jacket, which is clearly visible when she was shot twice in the thigh, which raises questions on whether the shooter was hell-bent on harming the journalist intentionally, which we think so.
Like this one. Like this one.
We are seeing an emerging trend where policemen are targeting journalists while they are working. We also demand that the government cracks its whip on those police rotten eggs in the police service, either remove them, and also we want them prosecuted. In the case of Wanjeri, that policeman, because we understand he is known, we want him dismissed and also charged with attempted murder. Wanjeri is one of us from Kiambu because she comes from Ndumberi.
Na ambao wanatusimamia ambao ni na Media Council of Kenya, ambao sisi kama journalist tuna renew hiyo ID every year, na hatuoni wakifanya jambo, wanasimama tu wanaongea, wanasimama tu. Sisi wenyewe na kamera zetu na mikrofoni zetu tunawaangaza na tunasema tu wamesema. Kwa nini wasifanye kitendo sahi? Na then tunasema hivi, huyo polisi si ati ahamishwe kutoka Nakuru County ati apelekwe county ingine, si ataenda kuwa journalist mwingine hiyo county. Tunasema sisi wenyewe tuende na kamera zetu kwa koti yenye atapelekwa, we cover him as afungwe na aende.
Hapo jana mchana kulishuhudiwa kisanga kutokana na wakazi wa Kiambu kuandamana katika kituo cha polisi cha Kihara kupinga jaribio la mbunge kuiba chakula cha msaada.
Wale ambayo walikuwa hapa, si tulikuwa tumeongea tukasikizana.
Sijui anakuja apee na kina nani, inangojewa nini? Hawa watu wako hapa, hawa watu wako hapa, wako juu wapewe hii chakula ziwe kiharibika. Serikali itoa pesa na ilitoa hii pesa ya kutoa kwa ushuru yetu.
Kana na Ibra saa hii ndiye tutakuwa tunauliza inapeanwa lini. Ngoja.
Hapana. Hapana.
Ministry na DCC na watu wa security. Hii chakula tumewapea one week only.
Hapana.
Iko imetoka hapa.
Leo ni leo.
There are people within this Kiambaa constituency that were affected by the floods. We are not going to hasten because of the hostility, but we are working within our schedule because our plan was that in the next, even not 2 weeks, in between, we are going to distribute those items. And it takes only one day to do that. And we want to ensure that the targeted families, because of those children in those families, they get the support.
Unyang'anyi na unyakuzi wa simu umepungua pakubwa katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, kufuatia ushirikiano wa polisi na wenyeji. Kulingana na kamanda wa kitengo cha ulinzi wa miundombinu muhimu Thika West, Anthony Kemindo, kupungua kwa uhalifu kumepatikana kupitia usajili wa waendesha bodaboda wote katika mji wa Thika. Waendeshaji hawa pia husaidia kupunguza uhalifu kwa kupeana taarifa kuhusu walaghai miongoni mwao wanaohusika na uhalifu mdogo.
Tumeweza kuwa na uhusiano mwema ambapo tumeweza ku make sure uhalifu umerudi chini katika huu mji wetu wa Thika. Tunashirikiana na idara zote za usalama na kwa kupitia ushirikiano wetu uzuri na raia tumeweza kupata crime imerudi chini kabisa, na kwa hivyo saa hii nawaeleza wananchi wakuja wekeze kwa huu mji kwa sababu usalama uko sawa. Kwa wale wanaweza kutumia mabodaboda kwa uhalifu, tumeshirikiana na hawa vijana wengine na tunaweza kunasa kwa sababu tunaweza kuidentify ni gani sio halali na ni gani si halali.
Wafugaji wa ng'ombe wa maziwa huko Githunguri, kaunti ya Kiambu, wametoa wito kwa viongozi wao Kukinga chama cha ushirika dhidi ya kauli mbiu za kisiasa zinazochelewesha mafanikio yaliyopatikana katika kuwalinda wakulima wadogo. Hapo Jumamosi wiki iliyopita, wakulima hao walichagua maafisa wao wapya katika tozo lililofanywa motomoto ambalo kwa wakati mmoja lilikaribia kuwa mbaya.
Ile sheria ambazo zilimpitisha wakati huo, sasa saa hii ndio anazikataa, maana wakati ule alifaulu kuwa candidate.
Inasemekana mtu aende masomo 7, ameenda 3, so he doesn't qualify.
Pande ya maziwa nimetimiza, pande ya masomo nimetimiza yenye wameleta, ingine si practical. Kuna Gathiroini pale wameleta 2 kwa mwaka mzima. Haya, tukienda Gathiroini 2, Wagatana 2. Niambie hivi, kama wewe ni mtu wa Gathiroini ama Wagatana, utatoa wapi hizo training 7?
Stephen Kigathi, mpimaji ardhi na mwanasiasa ambaye aliwahi kuwania kiti cha ubunge wa Kikuyu katika uchaguzi wa mwaka wa 2017, alikamatwa jana katika ofisi yake ya Kikuyu na polisi waliovaa nguo za kawaida kutoka Kiambu. Familia na marafiki wanasema kuwa hawajui sababu yake ya kukamatwa.
Currently, I don't have any information, but he called me via his phone and he told me that he's being taken to Kiambu police station. Up to now, him and his lawyers are inside here, so we are waiting for the outcome. We haven't been informed anything, and that's why we are waiting outside the police station to hear what he has been abducted for. Currently, we've been seeing people being abducted every day because of political reasons. And since he's a politician, and I think that could be the main reason why he's being abducted.
Amos Mumanyi na Moses Ogembo, washukiwa wengine wawili waliokamatwa kuhusiana na mauaji ya wasichana Kwale, watasalia rumande ya polisi kwa siku zingine 28 ili kuruhusu polisi kukamilisha uchunguzi wa kesi hiyo. Wawili hao walitiwa mbaroni baada ya kupatikana wakiwa na simu za rununu za baadhi ya wanawake waliotapeliwa. Upande wa mashtaka umeiambia mahakama kuwa mshukiwa mkuu Collins Arusha aliwafahamisha polisi kuwa wawili hao ni washirika wenza. Wawili hao pia wanadaiwa kutumia SIM card ambazo hazijasajiliwa kwa kutumia vitambulisho vyao vya kitaifa.
Emotions. The respondents herein are still presumed innocent. Therefore, their safety is paramount. And to ensure justice is seen and not only seen, the court has to consider all the parties, the respondents, and the families of the deceased victims. And based further on the lengthy list of inventory items that were recovered from the respondents in this case.
Mazungumzo ya kitaifa yaliyokuwa yakitarajiwa yameshindikana kufanyika tena baada ya viongozi wengi wa upinzani kukataa kutoshiriki. Chama cha ODM kinachoongozwa na Raila Odinga kilishikilia kuwa kitashiriki katika mazungumzo hayo na kuacha wengi na dhana kuwa ODM inatafuta shirika nyara, huku Rais Ruto akiteua baraza lake la mawaziri.
The days when Raila could play games with us are over. We are not going to allow this thing that he is trying to do again. He wants to feed on the blood of the children of this country. He did his part, but it does not have to be that he only fights when he's out of government and he becomes part of every other government. He extended Moi's stay in power. He extended Kibaki's stay in power. He extended Uhuru's stay in power. Now he wants to extend Ruto's stay in power against the wishes of Kenyans. We have to call him out. He's just a mortal like all of us. We have given him respect, but we don't fear him.
Bila kuwa na nia safi, hata mkifanya mazungumzo mara 20, dialogue 100 times, it will end up with nothing. Ndugu Raila.
Ruto is the one who is going to gain because he'll be in power until 2027. Lakini Gen Z wametuonyesha kwamba with Gen Z we don't have to wait until 2027.
Mazungumzo yanapokuwako, tujue ya kwamba mazungumzo ni ya kumrudisha William Samoei Ruto kwa kiti, kwa sababu Wakenya wamemkataa.
Odinga, Mr. Raila is just angling for his own stomach. He's not angling for anybody's stomach. He has not even demanded justice for the kids who died. How can he be rushing to go into government when kids have died? Even some we don't know where they are. People have been abducted. We don't know where they are.
Before going to negotiate with a criminal, why would he demand that the criminal comes clean on what has happened to this country?